Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Allan Wales na nimeokoka na nampenda Yesu. Siku ya leo ningependa kuweza kusogea mbele zako na kuweza kusema na wewe mtu wa Mungu juu ya kitu hichi kinachoitwa Christmas. Sasa mimi nimeweza kufanya utafiti na ningependa kile ambacho nimeweza kukitafiti niweze ku share pamoja na kanisa ili mradi tukaweza kupata elimu na kuweza kujua ni vitu gani ambavyo tunavifanya. Sio kwamba kila kitu tunachokiona, kila kitu tunachokifanya tufanye tu kwa sababu tumekuta watu wengine wanafanya na sisi tufanye. Hapana, bali tufanye kwa ajili ya utukufu wa Mungu kama Biblia inavyosema, kila kitu tufanye katika utukufu wa Mungu. Okay, oh sorry. Nilitamani kuweza kuweka wazi kama nilivyoweza kusema, kuna vitu ambavyo nimetafiti na nimeweza kuvikuta na nimeweza kuviona, niweze kushare pamoja na wewe ili mradi wewe pia ukapata kuijua hiyo kweli ambapo mimi pia nimeipata. Sasa kwako wewe utaweza kuchukua maamuzi, ukubaliane naye ama uchane naye, ni hiari, kwa maana Bwana wetu hajatuambia Yesu Kristo tulazimishe watu, hapana, bali kila mmoja ana hiari yake. Mimi nitaiweka wazi mbele yako na wewe utachukua nafasi ya kuweza kuchukua kama ukiamua ama ukiamua kuachana nayo. Amen. Okay, tuombe kwanza kabla tujaanza. Asante Yesu, asante Mwenyezi Mungu, asante Roho Mtakatifu, kwa maana Mungu wetu wewe ni mkuu, umeweza kutuweka mpaka muda huu na saa hii. Mungu Baba Yehova, wewe ambaye umeweza kumtia nguvu kijana huyu, mama huyu, baba huyu, dada huyu, yote yule ambaye anatazama ujumbe huu muda huu, Baba, nawe umeweza kumtia nguvu Baba, nashukuru kwa ajili yake, nashukuru kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu, ninaomba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa maana umetuambia Roho Mtakatifu ndiye atatujuza kweli na kutuweza kutusaidia sisi tukatambua kile tunachopaswa kujua juu ya ufalme wako. Mwenyezi Mungu, kupitia Roho Mtakatifu ninaomba ukapate kuniongoza mimi, hata huyu ambaye anasikiliza na kutizama, Baba, ukamwezeshe naye akapata kujua kweli kile ninachokwenda kusema. Baba, ni Roho Mtakatifu akaseme naye, bali si mimi nikaseme naye. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo nikiomba nikiamini, amen. Okay. Kuna mtu ambaye nimeweza kukutana naye na ameweza kunisaidia. Nimeweza kuprint kitu hapa, nina karatasi na notes ambayo nimeweza kuziprint. Nimekutana na mtu mmoja anaitwa Herbert W. Armstrong ambaye aliweza kufanya hii tafiti ama aliweza kuandika hichi kitu 1974. So ni muda mrefu kidogo tangu ameweza kuandika hichi kitu, na inaitwa The Plain Truth About Christmas. Imeandikwa Kiingereza lakini nitaweza kuitafsiri. Kuna vitu tu vichache ambavyo nitaweza kusema na wewe na kuweza kukujuza vitu vichache tu kutoka katika hichi. Inaitwa Plain Truth About Christmas, ukweli mtupu juu ya Christmas. Okay, niende moja kwa moja. Inasema, since the celebration of Christmas has come to the world from the Roman Catholic Church and has no authority but that of the Roman Catholic Church, let us examine the Catholic Cyclopedia 1911 edition, published by that church. Under the heading Christmas, you will find. Sasa niseme juu ya yote kwanza. Cyclopedia ni tuseme ni mfumo ama tuseme ni website ambayo imewekwa mtandaoni katika internet, ambao zile vitu vyote vya kihistoria, iwe ni documents, iwe ni nani, ni mafaili, iwe ni picha, iwe ni nyimbo, yani vitu vyote vinaelezwa katika hiyo encyclopedia. Sasa watu wengi wa Jerumani, yani kila mtu ambaye anaweza akaandika na kuweka historia, history, vitu vya zamani sana vikaweza kuwekwa katika hiyo encyclopedia. Sasa huyu baba ameweza kuchukua hivyo vitu kutoka encyclopedia na ikaweza kuweka katika kile ambacho alichokuwa anakiandaa hapa. Sasa tunaenda tukakisome. Christmas was not among the earliest festival of the church. The first evidence of the feast is from Egypt. Pagan customs centering around the January calends gravitated to Christmas. Pagan customs centered around the January calends gravitated to Christmas. Okay, Kiswahili sasa. Kwa kuwa sherehe ya Krismasi imefika ulimwenguni kutoka kwa kanisa la Roman Catholic, hakuna mwenye mamlaka katika sherehe ama sikukuu hiyo isipokuwa kanisa la Roman Catholic. Embu tuchunguze Cyclopedia ya Katoliki toleo la 1911 iliyochapishwa na kanisa hilo.
Chini ya kichwa cha habari Christmas utapata Christmas haikuwa miongoni mwa sherehe za mwanzo wa kanisa. Ushahidi wa mwanzo wa sikukuu ni kutoka Misri. Forodha ama desturi za kipagani zimezunguka kanda zikizunguka kanda ya Januari ama muda wa Januari, lakini zikabadilishwa na kwenda kuwa Krismasi. Sherehe hizi forodha ama desturi hii imeenda kubadilishwa kuwa Krismasi. Okay, vile vile inasema in the same encyclopedia under the heading Natal Day, we find that the early Catholic father Origen acknowledged this truth. In the scriptures, no one is recorded to have kept a feast or held a great banquet on his birthday. It is only sinners like Pharaoh and Herod who make great rejoicing over the day in which they were born into this world. Okay, let's tuseme Kiswahili, nasemaje tafsiri yake? Na katika encyclopedia chini ya kichwa siku ya kuzaliwa tunaona kwamba baba wa Katoliki wa awali Origen alikubali ukweli huu. Katika maandiko hakuna mtu aliyeandikwa kuwa amefanya sikukuu ama alifanya karamu kubwa siku ya kuzaliwa kwake. Ni wahalifu ama wenye dhambi tu kama Farao na Herode ambao walifurahi sana siku ambayo walizaliwa katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposema birthday, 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 haikuwahi kuandikwa, haipo katika Biblia. Na watu walioanzisha hichi kitu na kina Herode na kina Farao, watu ambao tunajua kabisa hawakuwa katika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo na sisi tunachukua zile desturi za wale ambao hawakuwa katika mapenzi ya Mungu na sisi tunasherehekea kama wao. Ikiwa Yesu anakuja katika kipindi cha mwezi wa 12 na haangalii vitu vingine vyovyote, I'm telling you, ni Wakristo wengi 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 watabaki kutokana na hii Christmas. Hiyo ni mimi sasa. Okay, tuendelee. The Encyclopedia Americana from the year 1944 edition says Christmas. It was, according to many authorities, not celebrated in the first century of the Christmas church, as the Christian usage in general was to celebrate the death of remarkable persons rather than the birth. The communion, which is instituted by the New Testament Bible Authority, is a memorial of the death of Christ. A feast was established in memory of this event, Christ's birthday, in the 4th century. In the 5th century, the Western Church ordered it to be celebrated forever on the day, listen to this, on the day of the old Roman feast of the birth of Saul, as no certain knowledge of the day of Christ's birth existed. Twende. Kiswahili kinasemaje? Kiswahili kinasema Cyclopedia toleo la 1946 la, wait, where are we? Where are we? Where are we? Where are we? Hivi nimeweza kutoa hiyo? My God. Oh, ngoja niseme kwanza. Toleo la 1944, nimeruka kipengele kimoja, I'm sorry, tutarudia. Toleo la 1944 la Americana linasema Krismasi ilikuwa kulingana na mamlaka nyingi sio sherehe katika karne za kwanza za kanisa la Kristo. Kiujumla, Ukristo sasa ilikuwa ni kusherehekea kifo badala kuzaliwa kwao. Ushirika ambao umeanzishwa na mamlaka ya Biblia ya Agano Jipya ni kumbukumbu ya kifo cha Kristo. Sikukuu ilianzishwa katika tukio hili la karne sorry, samahani. Sikukuu ilianzishwa katikati ya tukio hili kuzaliwa kwa Yesu Kristo katika karne ya 4. Katika karne ya 5 kanisa la Magharibi liliamuru liadhimishwe milele. Birthday hii sasa iadhimishwe milele. Siku ya sikukuu ya kale ya Kirumi ya kuzaliwa kwake Sauli, kwa kuwa haikujulikana siku ya Yesu alipozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba siku ya tarehe 25 mwezi wa 12 ilikuwa ni siku ya Sauli kuzaliwa kwake. So tunasherehekea vitu ambavyo watoto hatuelewi, yaani watu hawaelewi. Lakini kutokana na huu kweli tuna maamuzi ya kuweza kufanya. Ni wewe sasa kuweza kusema okay, mimi nakosea, ama okay, mimi bado ninapatia. Lakini mimi nakujuza kwa maana kwa haya maandiko tunakosea, my friend, tunakosea. Like watu wanakosea kwa sababu mimi nimeshajitenga, sifanyi hivyo vitu tena, I'm not doing it, sifanyi tena. Nimeamua kumwachia Mungu, kwa maana kweli sijaweza kusoma katika Biblia, sijai kuona wapi walipoandika mimi napaswa kusherehekea birthday ama birthday yangu, birthday ya Yesu Kristo, birthday ya nani, sijaona mimi hicho kitu. Okay, kuna sehemu ambapo nimesema nimepita, ningependa kuweza kusoma. Okay. Encyclopedia Britannica 1946 edition has this: Christmas, the Mass of Christ. Christmas was not among the earliest festival of the church. It was not instituted by Christ or the apostles or by Bible authority. It was picked up afterwards from paganism. Twende katika Kiswahili sasa. Encyclopedia toleo la 1946 la Britannica lina hili: Christmas, misa ya Kristo. Tunajua watu gani wanaosema misa. Misa. Misa ya Kristo. Christmas haikuwa mkutano wa kwanza wa kanisa. Haikuwekwa na Kristo au mitume au kwa mamlaka ya Biblia. Ilichukuliwa baadaye kutoka kwa wapagani. Je, sisi ni wapagani? Sisi tunaendana na dunia, sisi tunakubaliana kwamba okay, dunia inasema kwamba ni sahihi kwa mwanamke kuvaa nguo fupi. Je, sisi tunakubaliana na hicho? Dunia inasema kwamba ni sahihi kwa mwanamke kuvaa suruali. Je, sisi tunakubaliana na hicho? Dunia inasema ni sahihi kwetu sisi kama wanaume kuoa wake zaidi ya wawili, zaidi ya mmoja, yes. Lakini je, Biblia inasema hivyo? Oh, Mungu tusaidie. Kwa hiyo hii mambo ya Christmas, haya mambo ya kuzaliwa, ma birthday, it is not from, yani sio mapenzi ya Mungu kwanza. Tumeona kwamba ni mambo ya kipagani, lakini sisi kama kanisa tunasema iga iga, tunaangalia dunia inafanya nini na sisi tunakichukua, tunasema kwamba tufanye kama wao, lakini sisi tunaweka Kristo mbele yake. Kiukweli Mungu hapendezwi wala hapendelewi na hivi vitu ambavyo tunavyovifanya sisi kama Wakristo. Inafika stage, nilete kiufupi, kitu kinaitwa hip hop. Kitu kinaitwa hip hop, muziki unaitwa hip hop. Alafu tunasema kwamba hiyo ni hip hop, wana dunia wanafanya hivyo, ngoja sisi tufanye hivi. Sisi tutachukua Yesu Kristo tutamweka katika hip hop. Ndio ule msemo katika Wakorinto unaosema kwamba huwezi kunywa kikombe cha shetani na kikombe cha Bwana. Wewe unataka unywe kikombe cha shetani na kunywa kikombe cha Bwana. Unataka usherehekee birthday ya Yesu Kristo alafu bado unataka uende mbinguni. Unataka usherehekee hii sherehe ambayo kama ulikuwa ujui ni sherehe ya shetani mwenyewe, tuseme Santa huyu, kama umjui Santa, Santa tu imegeuzwa, lakini kiukweli ni Satan. Ukiweza kuandika hiyo Santa chini na ukiweza kuandika hiyo Satan ambaye ni shetani kizungu, hakika utapata jina lake lile lile, lakini kuna namna fulani, kuna jina ameita ambao wachawi wanatumia, wanabadilisha majina ili mradi kuweza tu kukuchanganya. Yani ni very simple, yani ni kitu ambacho mimi kama mimi kiukweli nilivyojua ukweli nimeumia sana. Nimeumia sana. Huyu Santa anasema Father Christmas, mnatumiana katika WhatsApp, mnatumiana katika nini, watu wanamweka katika ma TV. Hatujui wala tutambui. Huu ndio mwezi wa huyu Santa kuweza kufanya mashughuli yake. Na kama nilivyoweza kusema, ingekuwa kwamba Yesu Kristo anakuja mwezi wa 12 kuja kuchukua kanisa lake, I'm telling you, ni wengi, hey! Wengi ambao watabaki, tukiachana na kuangalia sijui makosa kosa mengine yote, lakini tukachukulia Christmas tu, tuchukulie tu ile Christmas tu, ni wengi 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 wataobaki, wengi. Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 na 14 nao unazungumzia, unaweza kwenda kusoma, mimi nitakupa notice mfupi. Unazungumzia sisi kama Wakristo tunapaswa kuenenda katika njia iliyo nyembamba, njia ambayo hakika ina vitu vingi ambao yani vya kutumiza na kutukwaza, lakini ile njia ambayo ni pana ambayo dunia watu wote wanaenenda, yani watu wengi wanaipita hiyo mzee, ambayo inawapeleka katika kwenda kuzimu. Kiukweli tufanye kitu gani kama Wakristo, kama kanisa la Mungu, ili mradi tukapate kuondokana ama kutoka katika kudanganywa huku? Cha kufanya ni hichi: tuachane na mambo ya kusherehekea birthday. Tuachane na baba kusema kwamba bwana mimi naenda kanisani, yani kusherehekea kwa Yesu Kristo sijui nini. Mimi nasemaje? Kwa sababu tumeshajua ukweli. Ni ukweli ni huu. Tuachane na hivyo vitu. Tuachane na hivyo vitu. Cha msingi wewe utaweza kukaa na familia yako, chukulia kama ni siku ya kawaida. Kama mimi nitachofanya. Mimi nilipanga vitu vingi kweli Christmas hii, na mimi mwezi wa yani 2019 natengeneza video hii 2019. Nimepanga vitu vingi kweli, nilipanga vitu vingi kweli, lakini ninaachana navyo. Nitaichukulia kama siku ya kawaida, nitaweza tu kukaa na familia yangu, yani familia yangu yenyewe na inaamua. Familia yangu haitaki, inataka tu iazimishe hivyo. So tutafanyaje? Mimi nitakaa, nitasoma Biblia, nitafunga, nitaomba juu ya Mungu aweze kunigusa na kunitumia. Yani nitachukulia as a normal siku, yani kuweza kuonana tu na Bwana kawaida. Lakini nikisema kwamba niende kanisani nikakutana na mti wa Krismasi, na kwambia soma kwanza ile andiko Yeremia sura ya 10. Ukikutana na mti wa Krismasi wewe jua tu kabisa hapo hamna kitu, yani hamna kitu hilo kanisa ni hapo. Yaani Mungu hayupo hapo. Ukikuta Christmas, Mkrismasi nyumbani, ukakuta Mkrismasi barabarani, ukakutana na Mkrismasi kwenye ofisi, ukakutana na Mkrismasi kanisani, Mungu hayupo katika ile eneo. I'm telling you, Mungu hayupo. Soma Yeremia 10, utaweza kuelewa kwa nini mimi nakwambia kwamba ukiona Mkrismasi hapo hakuna kitu. Mungu atutie nguvu, Mungu na atuwezeshe. Nikukumbushe tena, kama kanisa la Mungu tuachane na hivi vitu. Mambo ya mabirthday, kusherehekea mabirthday, yani tumedanganywa kweli yani. Mimi kwa upande mwingine nimeumia sana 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 sana. Naamini ya kwamba kupitia ujumbe huu ambao nimekusomea kuna kitu kimekuja ndani yako. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya muda huu, asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya saa hii, na kushukuru kwa ajili ya huyu ambaye amechukua nafasi hii ya kuweza kusikiliza ujumbe huu. E Bwana, yote ni kwa sababu anatamani kujua ukweli katika Kristo Yesu. E Bwana, anataka kujua ukweli mradi hata ile siku ambayo utarudi Bwana, wewe ukapata kuweza kumgusa na yeye, naye akapata kuweza kukulaki juu angani. Katika jina lako takatifu Yesu Kristo, naomba nikiamini ya kwamba Baba utazidi kumlinda huyu ambaye anasikiliza, utazidi kumpigania huyu anayesikiliza. Katika jina lako takatifu Yesu Kristo, naomba amani, upendo na ulinzi juu yake. Katika jina lako takatifu Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu na akutie nguvu na akuwezeshe. Usichoke kutafuta ukweli. Najua hichi kitu muda wote, kuwa yule mtu akuuliza kwa nini ninafanya hichi, kwa nini, na utajua vitu vingi kweli. Bwana Yesu na asifiwe.